Faiza, mambo vipi?
Poa, mambo.
Uko fresh? Umependeza sana kwanza.
Asante.
Nani kakuvalisha hizi?
Mimi mwenyewe.
Ah, shingapi gharama kwa haraka haraka machinga akishua?
Labda dola 300
Dola 300. Kama 650,000 7 hivi za Kitanzania.
nadhani. Sina hakika sana, huwa sihesabu.
Okay. Safi. Kwanza leo umekuja kwenye birthday Official Lynn, tufahamishe, maanake nimekuwa surprised kuona ushikaji wako na Official Lynn, ni kitu ambacho sikutegemea. Labda ushikaji wenu umekujaje, mmejuanaje?
Sio washikaji, ila nahisi tuna connection za ndani. Unajua unaweza kuwa na mtu hamjawahi kuzoeana lakini mnapendana fulani. Kwa hiyo tunakutana sana Hyatt branch mara kwa mara. Tunafurahiana, tunatabasamu. So naona akaona okay, ngoja nimwalike. Kwa hiyo nadhani nimekuja kama dada, sio rafiki kwa sababu ni mdogo sana kwangu.
Leo birthday ya Lynn, lakini tunafahamu jana ilikuwa birthday ya Sasha.
Yeah.
Mwanao, hongera kwanza, umekuza.
Asante, nashukuru.
Ametimiza miaka mingapi?
7.
Miaka 7. Wow, ukaposti mwenyewe jana tukategemea pengine itakuwa ni party ambayo utaalika watu na nini kama Lynn ambavyo wamefanya. Kwa nini ukaamua kufanya kimya kimya?
Sijafanya kimya kimya kwa sababu rafiki ambao mwanangu napenda afanye kitu anachopenda. Amemention rafiki zake ambao jana walikuwa wako shule. Kwa hiyo Jumapili watakuwa free, kwa hiyo tutaenda brunch Hyatt. Tutakuwa tu kama watu 15. Na amechagua mwenyewe, kwa hiyo huwa anamwacha aseme anachotaka kwa sababu ni siku yake. Kwa hiyo ameamua kwenda Hyatt brunch na rafiki zake, hivyo ndio nitakavyofanya
Na inaonekana unampenda kweli kwa sababu ni mwanao. Ukaandika jana mpaka ukasema kwamba hata ingekuwa inawezekana kurudi leba umzae tena, uko tayari tena utamtafuta baba Sasha yule yule.
ili atokee vile vile.
Sawa, babake jana nilizungumza naye. Maanake niliona kuna video aliposti mwenyewe kama screenshot ya video call alikuwa akiongea na mwanae.
Well, nadhani ile na sijui ile waliongea lini kwa sababu yeye ana simu yake ambayo anawasiliana na baba yake. I have no idea waliongea lini, lakini ninachojua namruhusu Sasha kuwa na simu weekend peke yake, Jumamosi na Jumapili. Kwa hiyo naamini jana hawajaongea.
Kwa hivyo
Nadhani ile ni screenshot ambayo mwenyewe akiongeaga na mwanae labda siku za nyuma huwa anakuwa nayo.
kwa kumbe anatumia simu peke yake yule, anaweza kutumia simu.
Yeah.
Bwana, sio mchezo. Miaka 7 umesema? Bwana, na anaweza kuwasiliana na baba, najua namba ya baba na kumpigia na nini.
Kabisa yani.
Okay. Lakini wewe mjawasiliana na mzazi mwenzako kwa siku ya birthday ya mtoto wenu.
Mimi huwa hatuwasiliani kabisa.
Kwa nini na tena mtoto bado anaunganisha?
Swali hilo ni gumu. Kuna vitu mpaka viwe kwa upande wako ndo unaweza ukavielewa, lakini ni vitu ambavyo ni vigumu sana na jua tu kwamba huwa hatuongei.
Lakini kama mama umefanya jitihada imeshindikana kiufupi ama?
Not really, sijawahi kufanya jitihada yoyote wala sijawahi kusema kwamba wasiliana na mwanao. Ninachojua tu kwamba yule ni baba na yule ni mtoto kwa namna yoyote, kwa sababu sisi ni familia, lazima atatafuta miss, na kweli ametafuta, ameleta simu mpaka ameongea na mwanae. Kwa hiyo
Safi. Tuzungumze kwanza kile kilichotokea kipindi huko China, ukaamua kugoma kurudi Tanzania kipindi cha harusi ya baba Sasha. Machozi yale vipi? Ilikuwa ni kweli?
story haziishi, nimeshachoka kuzijibu.
No. No, hujaifanya interview kuzungumzia vitu kama hivi, Faiza.
Ni kweli toka nije sijafanya interview.
Machozi ilikuwa ni kweli. Nataka kujua ulikuwa na wakati gani kipindi huko China na baba Sasha naoa.
Nikisema itakuwa surprise sana. Nilikuwa na furaha sana sana. Huwa napenda kushare moment za huzuni na moment za furaha. Huwa naamini zote ndo mapenzi. Kwa sababu usipomlilia unaompenda au usipoumia juu ya mtu unaompenda, maanake kulikuwa hakuna mapenzi. So huwa napenda kuexpress feelings zangu, lakini siku ile nililia kwa sababu nilihisi kama mzigo nilokuwa nimehold miaka mingi nimeuvua. Kwa hiyo na mara nyingi nikiwa either kwenye furaha au kwenye huzuni, huwaga na mix, nacheka na kulia. Ndio maana nilikuwa niko club nacheka lakini nikalia, lakini sikuwa nimelia kwa uchungu. Watu wengi hawajanielewa. Nilikuwa nimelia kwa sababu nimehisi niko relieved, niko huru. Unajua mwenzako akiwa ame move on vile vya ukweli kabisa, na unasema yes.
Au hapo unamaanisha kwamba wewe hujamove on vile kwa ukweli?
Move on, nime move on. Nimeondoka kwake, nimezaa, nimesafiri, nafanya kazi, niko kwangu, sio mwaka jana wala mwaka juzi, toka Sasha na 2 years, ina maana ni 5 years ago. Lakini kuna ku move on kimaisha kwa sababu nilikuwa strong enough ku move. Lakini hamna mtu ambaye yuko strong kwenye moyo. Moyo unakuwaga una hisia. Kwa hiyo unaweza kuwa na mtu unaye for very long time mbali, bado ume move on lakini bado yuko kwenye moyo wako. Lakini sasa ukishaona mtu ameshaoa, hadi ule moyo wenyewe sasa unakubali kwamba okay, this is it.
Lakini wanasemaga moja kati ya vitu vinavyokusaidia kabisa kusahau na kumove on moja kwa moja ni kuwa na mtu. Ukishakuwa na mtu atajitahidi kukusahaulisha na pengine utaanza maisha mengine mapya. Hujafikiria bado na wewe kumove on na ukafikia hatua kuwa na mtu?
Bahati nzuri au mbaya, sijui, wengine wanaona kama mbaya, lakini mimi naona kama nzuri. Mimi huwa niko huru sana kwenye maisha yangu. Napenda kufanya vitu ninavyojisikia kwa wakati huo. Sikuwa na haraka kwa sababu najitegemea, ninao uwezo wa kutafuta pesa. Sikuwa nataka kuforce chochote. Nikitaka kwenda kokote naenda, nikitaka kufanya chochote nafanya. Kwa hiyo nilikuwa niko tu katika kuenzi mapenzi yangu kwa njia ya huzuni. Na nilikuwa na enjoy. Na mpaka sasa hivi siwezi kusema oh, Sugu kaoa ngoja niwe na mtu, no. Niko na Baba Lee yule yule for the last, now tuko pamoja 4 years. Juzi tu ndo kajitokeza watu wakahisi kwamba labda kwa sababu Sugu kaoa ndo maana nilikuwa namtoa. Kumbe yeye mwenyewe amekuwa tayari kujitokeza. Na huwa anakuja Tanzania kwa mwaka mara 2 au mara 3. Imetokea wakati Sugu ameoa naye amekuja Tanzania baada ya mimi kuja. Kwa hiyo sio kwamba ni kitu kipya, ni kitu tu kilikuwepo.
Na anajisikiaje haya mambo yanavyoendelea anapokuwa analia kwa sababu ya Sugu?
Yeah. Mimi na yeye tumekutana wakati niko kwenye majanga makubwa sana ya mapenzi. Hata amenisupport sana kwenye mambo wakati ule Baba Sasha amempeka mahakamani. Yaani kama dawa kwenye maisha yangu. Kwa hiyo wenyewe tuna stori zetu ambazo tunaelewana. Ni mtu ambaye anajua maisha yangu sana. Sio kwamba tu nimekutana naye. Kwa hiyo he understand me. Anajua tu kipindi alichokutana na mimi na mpaka leo kama nilikuwa naumia kwa 100% basi labda zimebaki 20 sasa. So is very okay na mimi, yani hatuna shida kabisa. Yani kama ananilea.
Ni taifa gani mpenzi wako?
Ni Marekani.
Marekani. Marekani mweusi. By the way, na kwa nini unamficha ficha sura sana?
Nashangaa kwanza leo amejipost mwenyewe kwenye page yake. Nimeshangaa sana. Ni mtu ambaye hakuwa anataka publicity. Alafu ni mtu ambaye naweza kusema babake ni very good friend na Sugu. So maybe hakutaka kama kuonekana kama ameingilia hivi au vipi, umeelewa? Kwa hiyo akawa anataka kukeep hiyo. Alafu amekutana na mimi wakati natukanwa sana na nazalilika sana. Kwa hiyo akaona kama nikiingia na mimi tena nitakuwa kwenye picha ile ile. Kwa hiyo ni yeye tu mwenyewe, hata akisema leo Faiza, okay, you are free to post me, I'll do it. Lakini ni mpaka mwenyewe awe willing.
Na wewe umemfahamu vipi? Umemfahamu kupitia Sugu ama nani?
Mimi nimefahamu kupitia babake mzazi. Yeah.
Na babake mzazi umemjuaje?
He's very good friend of mine, like maybe 15 years ago. Yeah, ni mtu ambaye najuana naye miaka mingi. Anajua toka msichana yani. Mpaka sasa hivi naanza kuwa mtu mzima.
Tunategemea ndoa sasa na wewe pia tuone tunasherehekea.
Hapana, mimi na Baba Lee hatuna mpango wa kuoana kwa sababu mimi sina mpango wa kuishi nje ya nchi, yeye ana mpango wa kuishi Tanzania. Kwa hiyo tuko, hatujui mwisho wetu, lakini bado tuko pamoja.
Sio mpango wa ndoa ufikiri kabisa Faiza.
Hapana.
Kwa nini na tunaona tena mambo yanaendelea, Baba Sasha kaoa na watu walitegemea pengine naye Faiza kidogo aingia kwenye ndoa basi mambo yatulie.
Hapana. Mimi ndoa ni sehemu ya maisha, lakini sio maisha yote. Sasa mimi sasa hivi nina uwezo wa kumiliki mwanaume ninayemtaka na akanioa hata kesho kwa harusi kwa gharama yangu mwenyewe, lakini ndoa sio kitu ninachokitizama. Natizama furaha yangu na napenda uhuru wangu, so hivyo ni vitu ambavyo ni vizuri vikitokea, lakini sio kitu kinachoniumiza akili.
Okay. Kipindi huko kwenye matatizo haya, nakumbuka kipindi mastaa wengi walikuwa wanakupa pole, wanaoshare mitandaoni na nini. Ni wapi ambao walikutafuta personal kwamba bwana Faiza, hebu calm down bwana, haya mambo sio kulialia, sio mambo haya?
Marafiki zangu wa karibu na wazazi wangu na familia yangu, yani wananijua sana. Wanajuaga ile ni kama dawa yangu. So they don't, yani haiwasumbui. Labda kama mtu mgeni, hasa hata mtu mgeni akiniambia oh Faiza pole sijui nini, mimi sasa tena ndo namshangaa kwa sababu mimi ni ile ni kama part of my life, yani I love to share my kwa yeah.
Sugu mwenyewe alikutafuta au mwenyewe ulimtafuta ukampa hongera kwa kitu kile?
Hapana.
Hujamtafuta kukupa pole?
Alafu sawa, la mwisho, jina la Sasha mmemwita Sasha Desderia. Hoteli ya Sugu inaitwa Desderia ambayo iko Mbeya. Ni kwa nini? Kwamba ile ni amemrithisha mwanaye ama ni nini amekutumia jina lile?
Historia ya jina ni jina la mamake Sugu.
Okay.
Mamake Sugu alikuwa na ndoto mtoto wake akizaa mtoto wa kike amwite jina lake.
Okay.
Sugu naye role model wake ni Obama, alikuwa anapenda akizaa mtoto amwite Sasha. Kwa hiyo wakati na mimba tulikubaliana mtoto akiwa wa kike wao watampa jina, mtoto akiwa wa kiume mimi nitampa jina. Sasa kukawa kuna kama mvutano kati ya mamake Sugu na Sugu. Yeye anataka Sasha, mamake anataka Desderia. Kwa hiyo jina la Sasha limeunganishwa. Kwenye ubatizo kanisani wanamuita Desderia Sasha. Shuleni wanamuita Sasha Desderia. Kwa hiyo jina la Sasha limetokana na mamake. Sasa hii ni siri yake mwenyewe kama anajua kwa ajili ya mamake au kwa ajili ya Sasha au jina tu.
Okay. Bwana, ile hoteli by the way sio mchezo, inabidi Sasha kidogo akatembelee pale.
Mbona ya kawaida sana.
Kawaida kwa maana gani?
Mimi nimeanza kutembea chini ya miaka 20. Nimetembea nchi nyingi sana. Nimekaa nchi za watu, nimeona vitu vingi sana vizuri. Hoteli ya Sugu kwanza kwa nchi za watu sio hoteli. Si dharau, lakini mimi kwangu ni kitu kidogo sana. Yeah. Kwa hiyo sio kitu ambacho hata nakiwazaga. Sababu hata wakati tunapanga hoteli kujenga, yeye alikuwa anang'ang'ania hoteli, mimi nang'ang'ania apartment. Lakini nadhani yeye alikuwa ana ndoto. Sasa mimi nilikuwa naona Mbeya yani kama hoteli ni wateja wa msimu. Kwa hiyo mimi nikawa naambia tujenge apartment, tuweke hall la harusi, tutatengeneza pesa. Lakini yeye akawa ameshikilia kwenye ndoto. Kwa hiyo mimi hoteli yani sio kitu ambacho nakiwaza. Naona tu ni kitu ambacho mostly kitakuja kumpa labda hasara. Sababu kwanza sioni kama inafanya vizuri. So sio kitu ambacho kiko kwenye akili yangu.
Faiza, nashukuru sana kwa time yako aise.